Nimekuja ili tukaweza kujadiliana hili neno la Bwana kama ilivyo kawaida yetu. Kila lunch time tunapata sauti ya Mungu, na ndivyo tukajua na tukaelewa jinsi ambavyo Mungu anataka tuishi na jinsi ambavyo Mungu anataka tudumu. Kwa hivyo nataka ukanyenyekea mahali ulipo, tukaweza kuomba pamoja, na ndivyo tukalisoma neno ambalo litatutoa mwelekeo, litatupa mwelekeo wa kumjua Mungu vilivyo. Funga macho tuombe. Baba, katika jina kuu na takatifu la mwanao Yesu Kristo, tuanja mbele zako mchana wa leo tukikushukuru kwa ajili ya wema wako na kwa ajili ya fadhili zako zilizo nyingi na za milele. Bila shaka Bwana umekuwa pamoja nasi tangu wakati ambapo tulirauka asubuhi. Tumehisi nguvu zako na uwepo wako, na umeendelea kusababisha mwongozo bora na thabiti katika area zote za maisha yetu. Twakupa sifa zote na shukrani zote. Tunamkaribisha Roho Mtakatifu akakaa pamoja nasi tunapoenda kusikia neno lako Bwana, ambalo litakuwa ujumbe utakaotoa mwelekeo katika maisha yetu ya imani. Twaomba Bwana uwe pamoja nasi. Kuja Mungu wetu ukatupa ufahamu, maarifa, hekima na vile vile ukatupatia neema yako, na ndivyo tukayasadiki yote ambayo tutafunzwa kupitia kwa neno lako. Na Baba, tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mtazamaji wangu, nataka ukafungua nami katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 na mstari wa 15 na mstari wa 16. Nasoma neno la Bwana kutoka waraka wa Yohana Mtakatifu mlango wa 2, na nimesema nasoma mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Biblia yangu ya Kiswahili yasema hivi: msiupende ulimwengu wala chochote kilicho cha ulimwengu. Mtu anayeupenda ulimwengu, upendo wa Mungu hauwezi kuwamo ndani yake. Vitu vyote vya ulimwengu, tamaa baya za mwili, vitu wanavyoviona watu na kuvitamani, majifuno yasababishwayo na mali, vyote hivyo havitoki kwa Baba, bali vyatoka kwa ulimwengu. Ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamanika unapita, lakini mtu atendaye atakalo Mungu anaishi milele. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nataka siku ya leo tukajifunze mambo ambayo yanawafanya watu kutoka katika njia ya haki ya Mungu. Unajua, ni mapenzi ya Mungu tuwe watakatifu, ni mapenzi ya Mungu tuwe wenye haki, ni mapenzi ya Mungu tuwe watu ambao wamekumbatia uungu wa kweli katika maisha yao. Na siku ya leo nataka hili neno liwe la manufaa katika maisha yetu ya imani. Na Yohana anasema hivi, msiupende ulimwengu wala chochote kilicho cha ulimwengu. Na ametaja mambo matatu: tamaa baya za mwili, na amepata majifuno, na ametaja mambo mengine ya ulimwengu yanayofanya watu kutoweka na kuondoka katika njia za haki. Wakati ambapo nimefikiria kuhusu utakatifu wa Mungu, inanifunza ya kwamba tunapaswa kusacrifice, kujikakamua, kutia bidii, ndivyo tukaimarika vyema katika kujuana na Kristo. Na kuna mambo ambayo yanasababisha watu kuanguka na kuondoka katika njia za haki. Jambo la kwanza ni fedha, mali, pesa. Unajua money, when we talk about money, tunasemanga kila wakati ya kwamba kupenda pesa ndiko mwanzo wa mambo yote machafu katika maisha ya mwanadamu. Unajua Timotheo wa kwanza mlango wa 6 na mstari wa 10, Biblia inasema hivi, kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. Unajua mara nyingi tunatafuta fedha kwa njia ambazo hazistahili mbele ya macho ya Mungu. Ni vizuri kila mmoja wetu anahitaji pesa. Tunahitaji pesa tukule, tunahitaji pesa tufae, tunahitaji pesa ya kufanya mambo yote ya ulimwengu na ya dunia hii. Lakini lazima tukumbuke ya kwamba kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote.
Na kwa hivyo lazima usiangalie na uzitazame njia zako sawa sawa. Lazima ujue hata kama tunahitaji fedha, lazima tusikirie uadilifu. Tuwe watu ambao wanajikumbuka, tusijisahau, tusiondoke katika njia ya haki ya Mungu. Timotheo wa pili mlango wa 3 na mstari wa 2, Biblia inasema hivi: watu watakuwa na ubinafsi, wenye tamaa ya fedha, wenye majivuno, wenye kujiona. Watu watakuwa na ubinafsi, tamaa ya fedha, majivuno na watu wenye kujiona. Mara nyingi fedha zinatutoa katika njia za Mungu. Tunajikuta watu ambao wamenajisika, tunajikuta watu ambao wameasi amri za Mungu tukiwa katika shughuli za kutafuta fedha. Kumbukeni ni maandishi matakatifu ya Mungu, na haya ni maneno ya Yesu mwenyewe katika Injili ya Mathayo 6 na mstari wa 33. Bali shughulikieni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Yaani jambo la kwanza ambalo ni muhimu zaidi katika maisha yako kama mwanadamu ni kushughulikia ufalme wa Mungu na matakwa yake. Unajua, mara nyingi tunajisahau, tunajikuta tumetia kipaumbele mambo ya fedha, lakini mambo ya uadilifu, mambo ya kumwogopa Mungu, mambo ya kumheshimu Mungu hayamo katika maisha yetu. Na kwa hivyo nataka uwe unakumbuka kila wakati ya kwamba juhudi lako ni kushughulikia mambo ya ufalme wa Mungu na matakwa ya Mungu. Hilo ndilo ambalo linapaswa kuwa jambo la kwanza katika maisha yako. Na kwa hivyo mtazamaji wangu mchana wa leo, ningetaka ukumbuke ya kwamba fedha zinaweza kukuondoa katika uadilifu kama hautaangalia fedha kwa njia inayofaa. Lazima hata kama tuko katika shughuli za kutafuta fedha, tusitafute kwa njia ambayo ni ya kuheshimika mbele ya macho ya Mungu. Fedha zimewatoa wengi katika kujuana na Kristo. Ukisoma historia ya Mfalme Suleimani utaona juu ya kuwa na fedha nyingi alijikuta ameondoka katika ukweli, ameondoka katika utakatifu, ameondoka katika uungu na ameingilia mambo ambayo ni anasa za dunia, na akawa mtu ambaye ametoweka katika njia za haki za Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza, lazima tushughulikie hili jambo la fedha kama tunataka utakatifu wa Mungu uwe sehemu ya maisha yetu. Jambo la pili ni jambo la sex. Unajua, mtu mmoja aliandika na kusema ya kwamba sex is a precious gift from God to be enjoyed in marriage. A precious gift from God to be enjoyed in marriage. Deviation from God's purpose results in disaster. Unajua, kule kulala kwa mwanamke na mwanamume kulitokana na Mungu, na Mungu alikuwa amekuandaa kwa ajili ya watu ambao wameingia katika ndoa takatifu. Lakini wakati ambapo watu wanatumia sex kwa njia isiyofaa, hiyo ni jambo ambalo linasababisha mambo machafu kutendeka katika maisha yako kama mtu binafsi. Na ningetaka ukumbuke maneno ya Mithali 2 mstari wa 16 ambayo inasema, nyumba yake yaelekea kuzimu, njia zake zinakwenda ahera. Unajua, nyumba yake na njia zake, mwandishi anamaanisha musherati ama mtu ambaye ni kahaba. Kahaba ama muasherati, nyumba yake inaelekeza watu kuzimu. Na unajua hata njia zake zinaelekeza mtu ahera. Na kwa hivyo wakati wowote ambapo unachukua mambo ya sex kwa njia isiyoheshimika mbele ya macho ya Mungu, lazima zitakuondolea uadilifu unaofaa, na Bwana hatapata makao, hatapata nafasi katika maisha yako. Paulo Mtakatifu akawaandikia Waefeso 5 mstari wa 3, kwa vile nyinyi ni watu wa Mungu, basi uasherati, uchafu wowote au choyo visitajwe kamwe miongoni mwenu. Uasherati na uchafu wowote ule au choyo. Unajua, uasherati ama hii dhambi ya sex inasababisha uchafu Inasababisha uofu katika maisha yako kama mtu binafsi. Na unajua ni Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu ni mtakatifu na anashirikiana na walio watakatifu. Ni Biblia teule inasema ya kwamba huyu Mungu wetu ni nuru na ndani yake hakuna giza hata kidogo. Kwa hivyo wote ambao wanatamani kuwa watu wa kuheshimika na kuwa watu wa kukubalika mbele ya macho ya Mungu, lazima kwanza watafute ufalme wa mbinguni. Na haya mambo mengine kama ya pesa, mambo mengine kama ya sex, tuachane nayo. Sex is a sin wakati ambapo tunaitumia kwa njia isiyofaa. Unajua sex, kama vile ambavyo nilisema hapo awali, ni kipawa, ni zawadi ambayo Mungu anawapatia wanadamu wawe wanafurahia wakati ambapo wameingia katika ndoa takatifu. Na kwa hivyo ni kumaanisha nini? Ni ya kwamba wakati ambapo tunaingilia hii dhambi ya sex, Bwana anatuchukia na Bwana anasikia tumetenda dhambi na Bwana anaondoka, uwepo wake unayeyuka, tunaachwa tukiwa watu pweke, tunaachwa tukiwa watu wakafu ambao hawezi wakatumika vilivyo katika mambo ya huduma. Jambo la tatu ambalo linaondoa uadilifu ni jambo la power. Power. Unajua kuna watu ambao wana abuse power, na wakati ambapo una abuse power, watu wengine wanasema ukiabuse power there are serious consequences for you as a leader. Haswa walio katika uongozi, lazima ile power ambayo umepewa katika ile position ambayo umekarimiwa, lazima uitumie kwa njia inayofaa. Unajua watu wengine wanahitaji power sana. Ukisoma katika kitabu cha Mitume 8, wakati Philip alienda Samaria akahubiri watu wakaokoka, mpaka mchawi mmoja akaokoka. Tunamuona yule mchawi akikuja karibu nao akiwaambia hawa mitume wa Mungu, wacheni nimwapatie fedha, munipatie kile kibali cha kuwa nami ninawawekea watu mikono na miujiza inatendeka. Unajua kule ni kutamani power. Usiwe na tamaa baya ya power ambayo haiambatani na ile position ambayo Bwana amekupatia. Yesu akanena haya maneno katika Mathayo 26 na mstari wa 53, akasema, je, hamjui kwamba ningeweza kumuomba Baba yangu naye mara angeniletea zaidi ya vikosi 12 vya malaika? Hili ni swali ambalo Yesu aliwauliza mitume wake wakati mtume wake mmoja alitoa kisu akakata sikio la yule mtumishi wa kuhani mkuu. Unajua Yesu alikasirika alipokuwa anawauliza haya, kwani hamujui ya kwamba ningeweza kumuomba Baba yangu naye mara angeniletea zaidi ya vikosi 12 vya malaika? Nyinyi ni watu 11 tu, mimi naweza kumuomba Baba na angenipa watu wengi wakuja kupigana on my behalf. Kwa hivyo ni wakati mwema kujua ya kwamba ile power ambayo umepewa katika ile position ambayo umekarimiwa, kuitumia kwa njia inayofaa, na tunaitumia kwa njia inayostahili, tunasababisha uadilifu kukamilika katika maisha yetu kama watu binafsi. Yesu alikuwa na position ya kutumia power hata zaidi ya vile ambavyo tunafikiria, lakini yeye alinyenyekea, yeye akanyamaza, yeye akatulia, na ndivyo akauliza hili swali, kwani hamjui? Wacha wewe unyenyekee katika ile position. Mpaka Yesu siku moja aliwaambia mitume, yeyote anayetamani kuwa mkuu katikati yenu, basi na awe kama yule mdogo na awatumikie wale wengine. Usijione katika ile position, lazima uwe mtu ambaye anajua kunyenyekea na kutulia. Na ndivyo power tuitumie kwa njia inayofaa kusababisha makuu kutendeka na uadilifu kukamilika katika maisha yako kama mtu binafsi. Jambo la nne na la mwisho ni kiburi, pride. Tunasema kwa Kiswahili majivuno. Unajua kuna watu ambao wako na kiburi sana. Kuna watu ambao Wako na kiburi kwa sababu wao ni wachungaji, wako na kiburi kwa sababu wao ni wazee wa kanisa, wako na kiburi kwa sababu wako na mali nyingi, wako na kiburi kwa sababu wao wako na karama za Roho ambazo zinaonekana na kila mmoja. Lazima tuwe watu ambao hawatachukuliwa na kiburi, hawatachukuliwa na majivuno. Pride tutaiweka mbali nasi. Na ndivyo Proverbs 16 mstari wa 18 Biblia inasema hivi: kiburi hutangulia maangamizi, majivuno hutangulia maanguko. You know, pride goes before a fall. Lazima tuwe watu ambao wanajua position yao katika Mungu. Tusiwe watu ambao wamechukuliwa na majivuno, wamechukuliwa na kiburi. Unajua kiburi kinatangulia maangamizi. Ukiona mtu ambaye ameanza kuwa na pride ya hali ya juu, ujue huyo mtu yuko karibu kuanguka. Majivuno hutangulia maanguko. Kama hutaki kuanguka, kama hutaki kuangamia, lazima kiburi na majivuno tusiondoe katika maisha yetu, kwa sababu ile ni njia moja inayofanya watu kuwa watu ambao hawakubariki kama dhabihu takatifu mbele ya macho ya Mungu. Paulo mtakatifu akaandika haya katika Wafilipi 2 mstari wa 3: msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure, muwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi, na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Yaani Roho Mtakatifu ananena kuhusu kunyenyekea. Lazima tuwe watu ambao ni wa kunyenyekea. Hata kama wewe unahubiri watu wote wanasimama. Hata kama wewe unaomba na miujiza inaanza kutendeka. Hata kama wewe unafunza na watu wote wanazingatia mafunzo yako, lazima uwe mtu anayejua kunyenyekea. Hebu na Mungu ainuliwe sana katika huduma yako. Mungu ainuliwe sana katika kazi ya mikono yako. Mungu awe wa pekee katika jamii yako. Mungu ainuliwe katika mapato yako. Wacha Mungu aonekane. Usiwe na kiburi, kwa sababu ni Mungu aliyesababisha yale kutendeka na kutimia katika maisha yako. Unajua wakati wowote ambapo utachukua hatua katika dhambi hizi nne, mambo ya pesa tuyaondoe, mambo ya kiburi tuyaondoe, mambo ya sex tuyaondoe, mambo ya power tuyaondoe. Unajua wakati ambapo tutaondokea haya mambo yote, tutakuwa watu ambao ni waangalifu mno, na tutaonekana watu ambao wanatia bidii, watu ambao wanajikakamua kuyaishi maisha ambayo ni adili, maisha ambayo ni matakatifu, maisha ambayo yatakubalika mbele ya macho ya Mungu. Najua Mungu ni mtakatifu na anashirikiana na walio watakatifu. Basi wacheni tugundue yale mambo ambayo yanatutoa katika njia za haki, na tuwe waangalifu wakati ambapo tumo katika mambo yale, na ndivyo Mungu aendelee kutukuka katika maisha yako na katika maisha yangu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako, lifuatilie likatimia katika maisha ya mtazamaji wangu. Shinda zake, mahitaji yake, matatizo na taabu zilizomkumba kimaisha, Baba, nasinua mikononi mwako. Mkumbuke mfalme mara nyingine, na muombea Bwana ukakutana naye katika hali yake ya kuvunjika moyo, mpe tumaini. Katika hali yake ya kushikia amefika mwisho, sababisha mwanzo mpya. Katika hali yake ya kushindwa, mpiganie Bwana, ninamuombea. Nyosha mkono wako na ukamtendea mema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Amen and amen. May God bless you today.